Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidil muttaqin wa imamil mursalin wa rasuli rabbil alamin wa ala alihi tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilipokuwa akieleza kipengele cha urafiki katika Qur'an, asema Mola Subhanahu wa Ta'ala, idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Ilipokuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameandamana pamoja na kipenzi chake na rafiki yake na sahibi yake Sayyidina Abi Bakar, ambao kwamba aliamkuliwa kwa jina la Siddiq, ikawa amwambia Sayyidina Abubakar, la tahzan inna Allaha ma'ana. Ni kipi tunachojaribu kukikusudia? Ni kwamba je, urafiki tulokuwa nao, yule rafiki ambao kwamba walazimiana naye, yule rafiki ambao kwamba ndo chanda wa pete, hukuelekeza njia ambayo kwamba ni ya sawasawa, hukukumbusha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi yake maarufu asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, almar'u ala dini khalilihi, kwamba mtu yuko katika dhehebu, yuko katika dini ya rafiki yake. Fandhur man yukhallil, tizama ni nani ambaye kwamba umemfanya ni rafiki, tizama ni nani ambaye kwamba wamfuata katika urafiki. Vile vile Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatoa mifano miwili ya urafiki huu ambao kwamba leo imekuwa kuangamia kwetu ni kwa sababu ya wale marafiki ambao kwamba tuna wafuata. Mtume akamfananisha yule ambaye kwamba yuafuatana na kusuhubiana na muuza marashi, bila shaka natija yake ataipata ni yeye mwenyewe kunukia marashi kwa sababu ya kusuhubiana na yule ambaye kwamba ni mwenye kuuza ama mwenye kufanya shughuli za marashi. Na vile vile kinyume chake Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akapiga mfano na yule ambaye kwamba ni mwenye kufyua vyuma, blacksmith. Atakaye kusuhubiana na blacksmith ama mfuaji wa vyuma atatoka hali ya kuwa yonuka vyuma, yonuka moshi. Ni mfano ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yule ambaye kwamba ameamkuliwa innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, atuonyesha kwamba yule ambaye kwamba utamfuata bila shaka kutapatikaniwa natija. Sasa wewe utajiuliza ni natija mzuri ama ni natija mbaya? Leo katika mifano ambayo kwamba tutaiona katika ulimwengu kama huu, utapata pia presha imeingia katika mabarobaro wetu, katika vijana wetu. Utapata mtu afuatana na mwenzake, lakini yale ambayo kwamba yayapata kutoka kwa mwenzake ni mambo ambayo kwamba ni ya kuangamiza, ni mambo ambayo kwamba yamemtoa katika mstari ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Sasa kipimo kizuri ambao kwamba ndugu yangu mtazamaji Muislam, ningetaka uchukue nafasi kama hii ni kukiangalia, ukicategorize katika zile tabia mzuri zenye kusilihi, je, rafiki yako ataingia katika kategori kama hiyo? Tukiweka tabia mzuri, ukweli, manake mtu Sayyidina Abubakar ameamkuliwa ni Siddiq, ni mkweli. Kukiwekwa sifa ya ukweli, rafiki yako ataingia katika sifa kama hiyo. Kukiwekwa sifa ya uaminifu, yule kipenzi chako, chanda na pete, sahibi yako ataingia katika kategori kama hiyo? Ama ni yule ambaye kwamba tukieka kategori ya tabia mbaya, uovu, uzinifu, mrongo, ndo sehemu atakayoingia? Ukitaka kuokoka ndugu yangu Muislamu, angalia wasuhubiana na nani. Tafuta rafiki ambayo kwamba atakuambia inna Allaha ma'ana, atakwambia kwamba kuna Mola, kuna jambo limekudhiki, turudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye kwamba atakurekebisha kwa aya na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama namna ulimwengu ulivyokwenda leo, imekuwa sisi twatafuta friends with benefits. Basi tuhakikishe benefits hizi si katika utajiri. Ukamwona labda mtoto wa kimaskini ni sharti alazimiane na mtoto wa kitajiri kwa ajili ya senti. Tuangalie beneficiary Huyu huyu iwe ni mwenye kuleta natija yako ya akhera yako na dunia vile vile. Angalia ilipokuwa mwanadamu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ilipokuwa hana jinsi ya kuokoka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama namna alivyonadi katika Qur'an, Mwenyezi Mungu atakuja kumuuliza kuhusu rafiki yako. Yule rafiki ambao kwamba umesuhubiana na yeye si katika ulimwengu peke yake, bal ni masulia mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama Qur'ani Mwenyezi Mungu aliposema wa sahibatihi wa akhi, atakuja kumtoa kafara ndugu yake kwa yale ambayo kwamba alikiyafanya na wala hakumrekebisha. Mwenye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi atuambia wale ambao kwamba watakuwa chini ya kivuli cha Mola Subhanahu wa Ta'ala siku ambao kwamba hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Mwenyezi Mungu, rajulani, watu wawili, yuhibbani, wenye kupendana, fillah, kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hakikisha unapoteua rafiki, teua rafiki ambao kwamba atakukumbusha Mola. Teua rafiki ambayo kwamba atakuelekeza njia ambayo kwamba ni yenye kumridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.